الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أوصل إليه ثواب ذلك. اللهم أوصل إليه ثواب ذلك. اللهم أوصل إليه ثواب ذلك، واجعل ثواب ذلك فداء للجميع من النار، وعتقا لهم وفكاكا لهم، واغفر لهم وارحمهم، واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وأوليائك المفلحين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Hafla ianze.
على النبي والآل صلى الغني المغني ما يبلو حتى الآل يا الله أو مسرى بالمزن يا مولى يا ربي يا غير رب القلب
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baada ya kusikia kasida ala nabii wal ali, sahihi tutaingia katika ad-dauru al-awwal. Tutafunguliwa na Al-Qur'anul Karim na watoto wa al-faslu rabi'. Watoto wa al-faslu rabi' watakuja kutusomea Al-Qur'anul Karim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق لا يسمعون فيها لغوا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم.
Baada ya kusikia Al-Qur'anul Karim kutoka kwa watoto wa al-faslu rabi', watakuja watoto wa al-faslu al-awwal kuja kutusomea somo la al-akhlaq wa tarbiyah.
طاعة للوالدين رمز أخلاق ودين والتزام ويقين بسماحة الأمين فإله العالمين قد دعانا أجمعين من بنات وبنين لاحترام الوالدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله.
Fi taati wazazi wawili.
Ziko katika hasira za Uhsinu ila alwalidaini,
Na walidaini, na tenda wema wazazi wawili. Wa ukrimuhuma, na karimu hao wazazi wawili. Wa utiihuma, na watii hao wazazi wawili. Wala afalu, na wala sifanyi ma yuudhihima, kinachowaudhi hao wazazi wawili.
kile kinachoudhi utii
Utiihuma, na watii hao wazazi wawili. Fi kulli ma amarani, katika kila jambo aloniamrisha mimi.
katika
Illa fil maasiya, isipokuwa katika maasiya. Wa ummi, na mamangu. Afdalu min abi, ni bora zaidi kuliko babangu. Bitalati darajati, kwa daraja tatu. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kusikia somo la al-akhlaq wa tarbia, watakuja watoto wa al-faslu thalith kuja kutusomea somo la fiqhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi man arada bihi sa'adata al-fiqh anhu hatta sara min arbabil yaqin. Wajala mir'at qulubihim fashahadu sirra qudratihi fil awalim kulliha. Fatamma lahum at-tafaqquhu fi ad-din. Wassalatu wassalam ala markazi ad-dairati al-irfaniyya wa mahbati al-asrari wat-tajalliyat al-ilahiyya sayyidina Muhammadin sayyid ath-thaqalain khatam al-mursalin ila yawm ad-din wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayyuha al-hudur. Nurahibu bikum fi hadhihi al-buq'ati al-mubaraka wa fi hadhihi al-madrasati al-mudmira, madrasati al-Marwati al-Islamiyya, wa nahnu talibatan fi al-fasl ath-thalith al-ibtidai, wa maddatuna maddatul fiqh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu mwingi wa rehema. Madatul fiqh, somo la fiqh. Mataharatu, nini ni tahara? Hiya fi'lu ma, nacho ni kitendo ambacho kwamba la tasihu salatu, haisii swala illa bihi, isipokuwa kwacho. Man najasatu, Walkhinziri, na nguruwe, yughsalu mahalluha, huoshwa mahala pake, bilmai, kwa maji, saba maratin, mara saba, ihdahunna, mojawapo, biturabin, kwa mchanga. Kaifa yatuhuru jildul maitati, vipi hutwahirika ngozi ya maiti? Yatuhuru, hutwahirika, bitabighi, kwa kupakwa rangi. Mali istinjau, ni kupi kutamba? Huwa ghaslu sabilaini, nako ni kuziosha njia mbili, bilmai, kwa maji, liizalati lghariji, kwa ajili ya kukiondosha chenye kutoka, minhuma, kutokamana na njia mbili hizo, kalbauli, kama mikojo, wala ghaiti, na choo. Hali yajuzu listinjau bila hajar, je, yafaa kutamba kwa jiwe? Yajuzu listinjau, yafaa kutamba, bitalathati ahjarin, kwa mawe matatu. Kam furudul wudhui, ni ngapi faradhi za udhu? Furudul wudhui, faradhi za udhu, sittatun, ni sita. Al-awwalu, faradhi ya kwanza, an-niyatu, ni kutia nia, inda ghaslil wajhi, wakati wa kuosha uso. Athani, faradhi ya pili, ghaslul yadaini,
Ghaslul wajhi
ni kuosha uso. Athalithu, faradhi ya tatu, ghaslul yadaini, ni kuosha mikono miwili, mirfaqaini, pamoja na kongo mbili za mikono.
ma'al
Arabiu, faradhi ya nne, masu ba'dur rasi, ni kuzipukusa baadhi ya nywele za kichwa, au sharihi, au nywele zake. Alghamisu, faradhi ya tano, ghaslu rijlaini, ni kuiosha miguu miwili, ila alka'baini, mpaka kwenye macho mawili ya miguu. Asadisu, faradhi ya sita, atartib, ni kuzipangilia. Kam nawaqidul wudhui, ni mambo mangapi yenye kutangua udhu? Nawaqidul wudhui, mambo yenye kutangua udhu, khamsatun, ni matano. Al awwalu, jambo la kwanza, al ghariju, ni chenye kutoka, min ahadi sabilaini, kutokamana na moja ya njia mbili. Athani, jambo la pili, annaumu, ni kulala, ghaira mumakkinin, pasi na kujituliza, makaadahu, makalio yake, minal ardhi, kutokamana na ardhi. Athalithu, jambo la tatu, zawalul aqli, ni kuondokewa na akili, bisukrin, kwa kulewa, au jununin, au kwa wazimu, au ighmain, au kupotelewa na fahamu. Arabiu, jambo la nne, lamsul mar'ati la ajnabiyya, ni kumgusa mwanamke wa kando. Alghamisu, jambo la tano, masu farji linsani, ni kugusa tupu wa mwanadamu, bibadini lkafi, kwa matumbo ya ziganja. Wa ila huna nantahi.
Fasmi Sita Ali.
Wasmi Zainab Ismail. Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Shukran.
Inshallah, baada ya kusikia watoto wa alfaslu thalith waliotusomea somo la fiqhi, watakuja watoto wa alfaslu thani kutusomea somo la sira.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Qayyima liyundhira Ni nani bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Rahma za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye na nafasi wake na amani. Huwa nabiyun, naye ni mtume mtukufu wa daraja, arabiyun, Mwarabu, Hashimiyun, mwenye kunasibika na ukoo wa Bani Hashim. Arsalahu Allahu taala, amemtumiliza yeye Mwenyezi Mungu aliyetukuka, linnasi kafa, kwa ajili ya watu wote, bashira, hali ya kuwa ni mwenye kubashiria pepo, wanadhira, naye mwenye kuepusha na moto. Udkulli nasabahu, nitaje mimi nasaba yake mtume, min jihati abihi, kutokamana na upande wa baba yake, wa sayyiduna Muhammad, naye ni bwana wetu Muhammad ibn Amil ibn Abdi kijana cha Abdillah ibn Abdil cha Hashim ibn Abdi Manaf, kijana cha Abdi Manaf, ibn Qusayin, kijana cha Qusayin, ibn Kilab, kijana cha Kilab, ibn Murra, kijana cha Murra, ibn Qabin, kijana cha Qabin, ibn Luwayy, kijana cha Luwayy, ibn Ghalib, kijana cha Ghalib, ibn Malik, kijana cha Malik, ibn Kinana, kijana cha Kinana. Ni nasabahu, nitaje mimi nasaba yake mtume, min jihati ummihi, kutokamana na upande wa mama yake, wa sayyiduna Muhammad, naye ni bwana wetu Muhammad, ibni Amina, kijana cha Amina, binti Wahbin, kijana cha Wahbin, ibni Abdi Manafi, kijana cha Abdi Manaf, ibni Zuhrata, kijana cha Zuhura, ibni Kilabin, kijana cha Kilab, ibni Murra, kijana cha Murra. Aina ulida nabiyu, ni wapi alizaliwa mtume mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye na nafasi wake na amani. Alizaliwa bimakkata al-Mukarrama, katika mji wa Makka uliotukuka, makani yurafu, katika sehemu inayojulikaniwa bisuqi laili. Mata ulida nabiyu, ni vipi alizaliwa mtume mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye na nafasi wake na amani. Ulida, alizaliwa amal fil, mwaka wa ndovu, fi fajiri yaumil ithnaini,
Katika alfajiri ya siku ya Jumatatu,
thani ashara, tarehe 12, min shahri Rabiul Awwali, kutokamana na mwezi wa mfungo sita,
almuwafiki,
yenye kuafikiana sanata 570, mwaka wa 570
minal milad,
tangu kuzaliwa Nabii Isa. Kaifa ulida nabiyu, ni vipi alizaliwa mtume mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye na nafasi wake na amani. Ulida, alizaliwa makhtuna, hali ya kuwa ni mwenye kutahiriwa, mahtua surati, hali ya kuwa ni mwenye kukatwa kitovu, rafian basarahu ila samaa, hali ya kuwa ni mwenye kuinusha macho yake mbinguni, wa wadhian yadaihi bila ardhi, na hali ya kuwa ni mwenye kuweka mikono yake katika ardhi. Wakanat, na alikuwa qabilatuhu Shafa, ni mwenye kukabiliana naye mama Shafa, Ummu Abdirrahman bin Aufi, mama Amir Muhammad.
Wasmi Ruqayya Hassan.
Wasmi Abdullah Athman.
Wasmi Jamil Hassan.
Wasmi Akram Omar.
Wasmi Rairun Omar.
Wasmi Ruqayya Abdullah. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum. Shukran.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah sasa hivi watakuja watoto wa Alfaslu Thalith kuja kutusomea somo la hadith. Watoto wa Alfaslu Thalith waingie. Faslu gani? Faslu Thalith. Haya, sasa. Ingie. Sijachemsha mimi. Pepe. Alhamdulillah, niambie. Hapo sasa. Inshallah hawa ni watoto wa Raudhaba. Hawa ni watoto wa Raudhaba. Wasongee hivi. Anima, wasongeze hivi kidogo. Huku watoto wa Raudhaba wakijipanga, twaomba wale watoto ambao wamekaa juu ya viti kule waondoke, waketi chini huku. Watoto waliokaa juu ya viti wote waketi chini huku, kwa sababu bado mashehe wanazidi kuja. Waketi chini, nafasi ziko huku.
Salena.
Mimi.
Wewe.
Nipe mimi.
Hakuna salamu.
Nipe mimi Sofia. Sofia.
Raas katifun barish rukbarish. Raas katifun barish rukbarish. Assalamu alaikum wa
Kutusomea Al-Qur'anul Karim. Faslul Khamis watakuja kutusomea somo la watakuja kusomea Al-Qur'anul Karim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. صدق الله العظيم.
Inshallah, baada ya kusikia Al-Qur'anul Karim, sasa hii tutaingia katika ad-dauru thani. Tutapata kaswida Jamani Tushikamaneni.
Kitabu chema mwenye kuegema, ujazi wa mema siku ya Kiyama. Ni kitabu chema mwenye kuegema, ujazi wa mema siku ya Kiyama.
Jannatu Naima itamsukuma mwenye kuisoma kwa shangwe na hima. Jannatu Naima itamsukuma mwenye kuisoma kwa shangwe na hima. Quran, Quran,
Ya kamba ya Mola wetu alofanya Qur'ani, Kamaneni na kamba ya Mola yetu alofanya Qur'ani kuwa ni kitabu. Qur'an, Qur'an, Qur'an. Mwenye kuhifadhi atapata radhi ya wake wazazi, Mungu tawajazi. Mwenye kuhifadhi atapata radhi na wake wazazi, Mungu tawajazi. Kwa taji la hadhi na kiti cha enzi, na uhafidhi lake kubwa taji. Kwa taji la hadhi na kiti cha enzi, na uhafidhi lake kubwa taji. Qur'an,
Quran, Quran ndio mwongozo wetu, jamaa tushikamaneni na kamba ya Mola wetu alofanya Qur'ani kuwa ni kitabu chetu, jamaa tushikama Cho kitabu chenye maajabu, ndani munajibu la raha na tabu, na ndicho kitabu chenye maajabu, ndani munajibu la raha na tabu. Kimetuhutubu dhambi na thawabu, bali ni tabibu maradhi hutibu. Kimetuhutubu dhambi na thawabu, bali ni tabibu maradhi hutibu. Qur'an, Qur'an, jamaa tushikamaneni na kamba ya Mola wetu alofanya Qur'ani. Jamaa tushikamaneni na kamba ya Mola
wetu alofanya Qur'ani kuwa ni kitabu chetu. Qur'an. Na tuipendeni sote waumini, na tuisomeni mwetu majumbani, na tuipendeni sote waumini, na tuisomeni mwetu majumbani. Tena ikhwani, na tuithamini, wanatuwapeni tuwafundisheni. Tena ikhwani, na tuithamini, wanatuwapeni tuwafundisheni. Qur'an, Qur'an.
Kwani kitabu chetu jamaa tushikamaneni na kamba ya Mola wetu alofanya Qur'ani
Kitabu chetu Qur'an, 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 Qur'an ndio muongozo wetu.
Inshallah, baada ya kusikia kaswida ambayo imetuhimiza katika kushikamana na Al-Qur'anul Karim, sasa hivi tutasomewa Al-Qur'ani na wanafunzi wa Al-Faslu Sadis.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله، محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العلي العظيم.
Inshallah, baada ya kusikia Al-Qur'anul Karim kutoka kwa Al-Faslu Sadis, watakuja watoto wa Rawda Jim kutusomea Al-Lughatul Arabiyya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi kutoka Madrasatul Marwa al-Islamiyya, kitengo cha Raudha Jim. Tumesimama mbele yenu kuwasomea somo la lugha. Bismillahirrahmanirrahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu mwingi wa rehema. Al-lughatul arabiyya, somo la lugha ya Kiarabu. Ad-darsul awwali, darasa la kwanza. Akala, amekula.
Sudi.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Shukran.
Baada ya kusikia al-lughatul arabia, watakuja wanafunzi wa al-faslu rabi' kuja kutusomea somo la at-tajwid. Songeni hivi kidogo.
Tena microphone. Wewe tulia, tulia, tulia.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Njoo.
Nahmadullah alladhi khassana bi ta'lim al-Qur'an al-azim wa nusalli wa nusallimu ala man talaqa al-Qur'ana min ladun hakimin alim wa ala alihi wa ashabihi al-mujawwidin. Amma ba'd. Nahnu tullab min madrasati al-Marwati al-Islamiyya fi al-fasl ar-rabi' al-ibtidai. Waqafna amamakum linulqiya ilaykum shay'an min madati at-tajwid. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu mwingi wa rehema. Atajwid lughatan, tajwid kilugha. Al-ityanu bil jayyid ni kuileta kwa uzuri. Ai apendelea. Bil hasani kwa uzuri. Wastilahan na kimapatano ya wanazuoni. I'taul hurufi kuipa herufi. Haqqaha haki yake. Mina sifati kutokamana na sifa. Wa mustahaqaha na chenye kustahiki. Minal ahkami kutokamana na hukumu. Wal akhdhu bitajwidi hatmun lazimun. Man lam yujawid alqur'ana atimun. Li'annahu bihi al-ilahu anzala wa hakadha minhu ilayna waswala. Wal akhdhu bitajwidi na kuisoma Qur'ani kwa tajwid. Hatmun lazimun ni jambo la lazima. Man lam yujawid alqur'ana kwa asiyesoma Qur'ani kwa tajwid. Athimun ni mwenye kupata madhambi. Li'annahu kwa sababu hiyo Qur'ani.
Bihi kwa hiyo tajwidi. Allahu
anzala Mola ameiteremsha. Wa hakadha na namna hiyo hiyo. Minhu kwake ilaina waswala kwetu sisi imefika. Annunu sakinatu wa tanwinu ina sakna na tanwin. Linnuni sakinati wa tanwini ina nuni ya sakna na tanwin. Arba'atu ahkami hukmu nne.
Wal-idgham wal-ikhfa
wal-iqlab wa ikhrajul harfi nako ni kuitoa herufi. Almudhiru yenye kudhihirishwa. Min makhrajihi kutoka katika matokeo yake. Min ghairi ghunnatin kamila basi na ghunna iliyokamilika. Wa huruful idhar na herufi za idhar. Sitatun ni sita. Yajmauha zajikusanya kwake. Awailu hadha albaiti mwanzo mwanzo wa huu beti. Akhihaka ilman hazahu ghairu hasirin. Akhihaka ilman, ndugu yangu chukua hii elimu. Hazahu yenye kuikusanya. Ghairu hasirin si mwenye kupata hasara. Amthilatu nuni sakinati wa tanwin, mifano ya nuni ya sakna na tanwin. Halatul idhar, hali ya idhar. Huruful idhar, herufi za idhar. Alhamzatu hamza. Min kalimatin, kutokamana na kilima kimoja.
Au na
Min kalimataini, kutokamana na vilma viwili.
Man amana.
Ma tanwini, pamoja na tanwin.
Rasulun amin.
Ala hauhe. Min kalimatin, kutokamana na kilma kimoja.
Yanha.
Min kalimataini, kutokamana na vilma viwili.
Man hajara.
Ma tanwini, pamoja na tanwin.
Qaumin had.
Ala ainu ain. Min kalimatin, kutokamana na vilma kimoja. An'amta. Min kalimataini, kutokamana na vilma viwili. Min ilmin. Ma tanwini, pamoja na tanwin. Samiun alim. Ala hauhe. Min kalimatin, kutokamana na kilma kimoja.
Wanhar.
Min kalimataini, kutokamana na vilma viwili.
Min hasanatin.
Ma tanwini, pamoja na tanwin.
Azizun hakim.
Ala ghainu ghain. Min kalimatin, kutokamana na kilma kimoja.
Fasayunhidun.
Min kalimataini, kutokamana na vilma viwili.
Min ghillin.
Ma tanwini, pamoja na tanwin.
Ma'an ghadaqa.
Ala hauhe. Min kalimatin, kutokamana na kilma kimoja. Wal munkhaniqa. Min kalimataini, kutokamana na vilma viwili. Min ghairin. Ma tanwini, pamoja na tanwin. Alimun khabir. Fashukran wa jazakumullahu khairan.
Shukran. Sahihi, inshallah watakuja watoto wa Alfaslul Khamis kuja kutusomea somo la nahau. Watoto wa Alfaslul Khamis, fanyeni haraka muje msome somo la nahau. Na wale wenye kutunza wakija waje kwa nidhamu, wasipite mbele ya kamera pale.
Fanya hivi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Angalia watu. Tajipanga.
Alhamdulillah. Alhamdulillah rafi hujubil ghaflati an qulubi awliyaihi wa muqim shawahid al-i'tibar liman inkhafada likibriyaihi. Nahmaduhu ala jazili ni'amihi wa nashkuruhu ala fawazil qisamihi wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadata muntasibin li adai wajibil ubudiyya wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi fataha Allahu bihi a'yunan 'amya wa adanan samma
Mpe Munib.
wa ja'alahu rahmatan likulli al-bariyya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad
للمتمم لمكارم الأخلاق
wa
وصحبه الذين هم الهداة بالاتفاق. أما بعد، أمامكم طلاب من مدرسة المروة
الإسلامية. أحببنا أن نقدم لكم شيئا من فن النحو، إذ هو من أهم الفنون التي ندرسها في هذه المدرسة، بل مما يعقد فيها لمكانته في اللغة وأهميته في جميع الفنون، كما يقول العلامة شرف الدين يحيى العمريطي: والنحو أولى أولا أن يعلم، إذ الكلام دونه لن يفهم. فنقول بالله التوفيق. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu mwingi wa rehema. Babu al-i'rab.
Mpe Ahmed.
Al-i'rab huwa taghyir awakhir al-kalimi Zaidun jaa fi'lun madin mabniyun ala al-fathi. Zaidun fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih.
Wa marartu Zaidan. Marartu fi'lun madin mabniyun ala fathatin muqaddaratin lis-sukun al-'arid wat-ta'u dhamir al-mutakallim fa'ilun Zaidan maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih.
Wa marartu bi Zaidin. Marartu fi'lun madin mabniyun ala fathatin muqaddaratin lis-sukun al-'arid wat-ta'u dhamir al-mutakallim fa'ilun bi Zaidin al-ba'u harfu jarrin Zaidan majrurun bil ba'i wa alamatu jarri kasratun zahiratun fi akhirih.
Au taqdiran nahu
jaa al-fata, amekuja kijana. Wa raaitu al-fata, na nimemwona kijana. Wa marartu bil fata, na nimepita kwa kijana. Jaa al-qadhi, amekuja qadhi. Wa raaitu al-qadhi, na nimemwona qadhi. Wa marartu bil qadhi, na nimepita kwa qadhi.
Jaa al-fata. Jaa fi'lun madin mabniyun ala al-fath. Al-fata fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddaratun ala akhirih mana min dhuhuriha at-ta'addur. Wa ra'aytu al-fata. Ra'aytu fi'lun madin mabniyun ala fathatin muqaddaratin lis-sukun al-'arid wat-ta'u dhamir al-mutakallim fa'ilun. Al-fata maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi fathatun muqaddaratun ala akhirih mana min dhuhuriha at-ta'addur.
Wa marartu bil fata. Marartu fi'lun madin mabniyun ala fathatin muqaddaratin lis-sukun al-'arid wat-ta'u dhamir al-mutakallim fa'ilun bil fata al-ba'u harfu jarrin al-fata majrurun bil ba'i wa alamatu jarri kasratun muqaddaratun ala akhirih mana min dhuhuriha at-ta'addur. Jaa al-qadhi. Jaa fi'lun madin mabniyun ala al-fath. Al-qadhi fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddaratun ala akhirih mana min dhuhuriha at-tikal.
Wa ra'aytu al-qadhi. Ra'aytu fi'lun madin mabniyun ala fathatin muqaddaratin lis-sukun al-'arid wat-ta'u dhamir al-mutakallim fa'ilun. Al-qadhi maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Wa marartu bil qadhi. Marartu fi'lun madin mabniyun ala fathatin muqaddaratin lis-sukun al-'arid wat-ta'u dhamir al-mutakallim fa'ilun. Bil qadhi al-ba'u harfu jarrin al-qadhi majrurun bil ba'i wa alamatu jarrihi kasratun muqaddaratun ala akhirih mana min dhuhuriha at-tiqal. Wa hadha, assalamu alaykum wa afwa minkum.
Shukran. Inshallah saa hii watakuja watoto wa al-faslu thalith.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi farada alayna ta'alluma shara'i al-Islam wa ma'rifata sahih al-mu'amalati wa fasidiha li ta'rif al-halal wal haram wa البقعة المباركة وفي هذه المدرسة المثمرة، مدرسة المروة الإسلامية، ونحن طالبتان في الفصل الثالث الابتدائي، ومادتنا مادة الحديث. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu mwingi wa rehema. Madatul hadith, somo la hadith. Ma rawahu al-Imam al-Bukhari, hadithi zilizopokewa na Imam al-Bukhari, al-mutawaffa, aliyefisha sanata 200, mwaka wa 200, wa 56 na 56 hijiria, tangu kugura Mtume. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu zimshukie na nafasi yake na amani. Inna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yuhibbu rifqa, yupenda upole, fil amri kullihi, katika mambo yake yote. Inna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yuhibbu al-utasa, yupenda kwa mtu kuchemua, wa yakrahu tadauba, na yuachukia kwa mtu kwenda miaro. La yufliha qaumun, hawatofaulu watu wowote, walau amrahum imra'atan, wenye kutegemeza mambo yao kwa mwanamke. Laisa minna, si katika sisi. Man lam yataghanna bil Qur'an, asiyeghani kwa Qur'an. Ma asfala alqabaini, chochote ambacho kwamba kiko chini ya macho mawili ya miguu, minal izari, kutokamana na kikoi, fa finnari, basi hicho ni cha motoni. Man kadhaba alayya, yoyote mwenye kunisingizia mimi uongo, mutaamida, kwa makusudi, faliyatabawa makadahu, basi ajiandalie makazi yake, minan nari, kutokamana na moto. Hal tunsaruna, heya hamnusuriwi, waturzakuna, na hamruzukiwi, illa bidafaikum, isipokuwa kwa nyonge yenu. Qala Allahu, amesema Mwenyezi Mungu. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, anfik, toa, unfika alaika, nitakutolea juu yako. Inna Allah Ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yanhakum, yuwakataza nyinyi, antahlifu, kuapa, biabaikum, kwa haki ya mababa zenu. Ama tarda, ama huridhi, antakuna lahumud dunia, iwe ni yao dunia, wala al-akhira, na ni yetu sisi akhira. Ma rawahu al-Imamu Muslim, hadithi zilizopokewa na Imamu Muslim, al-mutawaffa, aliyefisha sanata 200, mwaka 200, wa wahidi wa sittina, na 61 hijiria, tangu kugura Mtume. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu zimshukie na nafasi yake na amani. Idha uqimati salatu, pindi itakapokimiwa swala, fala salata, basi hapana jinsi ya swala yoyote, illa almaktuba, isipokuwa ya faradhi. I'zili al-adha, ondosha udhia, an tariqil muslimina, kutokamana na njia ya Waislamu. Ashaddu nnasi adhaba, wakali zaidi ya watu kwa adhabu, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Almusawiruna, ni wenye kuchonga masanamu. Huffatil jannatu, imezungukwa pepo, bilmakarihi, kutokamana na mambo yenye kuchukiza. Wa huffatin naru, na umezungukwa moto, bishahawati, kutokamana na mambo yenye kutamaniza. Qala Allahu, amesema Mwenyezi Mungu, azza wa jalla, azza wa jalla, sabaqat rahmati, zimetangulia rehema zangu, ghadhabi, hasira zangu. Man, yoyote yule ambaye kwamba duia ila harusi, amealikwa katika sherehe ya harusi, au nahwihi, au mfano wake, falyujib, basi na aitikie. Dunia, hii dunia, sijinul mu'mini, ni jela kwa mu'mini, wa jannatul kafiri, na ni pepo kwa kafiri. Wa ilahuna nantahi. Fasmi Zainab Ismail.
Sidi Ali.
Wasmi Madam Abdallah. Wasmi Khairat Hamis.
Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Shukran.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah sasa hivi watakuja watoto wa Raudha Alifu kuja kutusomea Al-Qur'anul Karim, Suratul Fatiha. Shika, shika, wewe ndio utajua utampa. Songeni, songeni.
Mami ni mmoja mala. Usome vizuri.
Nahnu shababul Qur'ani. Nahnu banatul Qur'ani. Nahnu ibadur Rahmani. Nahnu shababul Qur'ani. Nahnu banatul Qur'ani. Nahnu ibadur Rahmani. Nahnu shababul Qur'ani. Nahnu banatul Qur'ani. Nahnu ibadur Rahmani. Nahnu shababul Qur'ani. Nahnu banatul Qur'ani. Nahnu ibadur Rahmani. Nahnu shababul Qur'ani. Nahnu banatul Qur'ani. Nahnu ibadur Rahmani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Sisi ni wanafunzi kutoka Raudha Alif, tumesimama mbele yenu kuwasomea Suratul Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allah.
Shukran, shukran. Inshallah sasa hivi watakuja watoto wa Alfaslu Sadis kuja kutusomea somo la balagha.
Si uko Mariam?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi alhamana badai'al maani wa gharaib al-bayan wa 'allamana daqaiq al-mathani wa ajaib at-tibyan. Wassalatu wassalam ala man istafahu bil irsali ila kaffati al-khalqi min al-insi wal jan wa a'tahu
أفهم به فصحاء عدنان
وبلغاء
قحطان، ومن الحكمة ما مزك به حكم اليونان، وعلى آله وأصحابه الذين هازوا شرف السبق في كل ميدان. أما بعد، أيها الحشد المبجل من الكمل والفضل، إن مدرستنا المشرفة تفتخر بحضوركم ومشاركتكم معنا، ونحن طلبة في الصف السادس الابتدائي. لقد أحببنا أن نلقي في مسامعكم شيئا يسيرا من فن البلاغة. والبلاغة
هي معرفة الفنون الثلاثة: المعاني والبيان والبديع. فمجموع الفنون الثلاثة تسمى البلاغة. ولقد أخذنا شيئا من المعاني في باب النهي. النهي وأنواعه، nahi na sampuli zake. النهي، nahi huwa talabul kaffi ani shay,
Nako ni kutaka kujizuia
kutokamana na kitu.
Wa huwa
fi'lul mudhari, nacho ni kitendo cha mudhari. Almaqrun bila nahiya, kilichounganishwa na la ya nahia. Nahu, mfano, la tadhhab, usiende. La takhruja, musitoke nyinyi wawili. La taakulu, musile nyinyi wanaume wengi. Anwaun nahi, sampuli za nahi. Aslun nahi, asli ya nahi. Talabul kaffi ani shay, kutaka kujizuia kutokamana na kitu.
ni
Min almukhatabi, kutokamana na mwenye kuhutubia. Ala jihati lilzam, juu ya njia ya kulazimisha. Wakad yakhruju an ma'nahu al-asli, na huenda ikatoka kutokamana na maana yake ya asili. Ila maanin ukhra, mpaka kwa maana nyingine. Tuarafu biqaraina, hujulikaniwa kwa dalili. Wa siyaqil kalam, na mapelekeo ya maneno.
In
kana min al-a'la ila al-adna, ikiwa ni kutoka juu kwenda chini. Fahuwa nahyu lujubi, basi hiyo ni nahi ya lazima. Ka qaulihi ta'ala, kama neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wala taqrabu zina, na wala msikurubie zina. Wa in kana min al-adna ila al-a'la, na ikiwa imetoka chini kwenda juu, fahuwa dua, basi hiyo ni dua. Ka qaulihi ta'ala, kama neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, rabbana la tuzigh qulubana, e Mola wetu usizipondee nyoyo zetu. Rabbi la tadhar ala al-ard, e Mola wangu mlezi usiache juu ya mgongo wa ardhi. Minal kafirina, kutokamana na makafiri. Dayara, nyumba yoyote.
Wal irshad,
na nahi ya irshad. Ka qaulihi ta'ala, ni kama neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kama mumeamini, la tasalu an ashya, musiulize vitu. Wal inas, na nahi ya kupumbaza. Ka qaulihi ta'ala, Ni kama neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, la tahzan, usihuzunike, inna Allaha maana, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Watamanni, na nahi ya tamanni,
Kakaulika,
ni kama neno lako, ya lailatal uns, siku ya pumbao, la tanqadhi, usimalizike. Watahdid, ya kutisha, kakaulika mathalan litilmidhika au waladika, ni kama neno lako kwa mfano kumwambia mwanafunzi wako au mtoto wako, la tutii amri, usitii amri yangu, la tahfadh durusaka, usihifadhi masomo yako.
na nahi
Waqad yatanawwa ila maanin ukhra, na huenda ikafasiria mpaka kwa maana nyingine. Kadhalika, namna hiyo hiyo, tarakna dhikraha, tumeacha kuzitaja, lilikhtisar, kwa ufupisho. Wa hadha, assalamu alaykum wal afwa minkum.
Shukran. Baada ya kusikia somo la balagha lililosomwa na Alfaslu Sadis, hivi sasa watakuja wanafunzi wa Alfaslu Khamis kuja kusomea Alquranul Karim. Shika shika. Songea huko, songea huko, songea huko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
Shukran. Insha Allah tumefika mwisho wa istiaradhi zetu. Sasa hivi maiki tutamwachia mudiru wa madrasa aendeleze insha Allah.
Shukran mwenye.
Shukran. Shukran Sheikh wetu Ustadh Hudhaifa Ali Abubakar, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri kwa kuiendesha hafla vizuri na mambo mengine pia kuendesha vizuri. Insha Allahu Taala, mpaka hapa tulipofika, kabla ya kuendelea na mambo mengine yaliyobakia, kwanza kabisa napenda kuichukua nafasi hii kuwashukuru kina mama wote mliohudhuria, akiwemo mamangu mzazi pale. Mwenyezi Mungu nyote awajazi kheri. Lakini pia tutachukua nafasi hii kuwashukuru mashehe zetu ambao kwamba kwa hakika mumeitikia muitiko wa ajabu kabisa kuja kuifanisha na kuwaombea Mungu watoto wa madrasa yetu hii ya Marwa. Ingawaja kidogo mumeona mabadiliko, shukran, kwa sababu kila mwaka hafla yetu huwa tukifanyia uwanja ule wa kule nyuma, lakini kulingana na hali za wakati huu na uwanja umejaa maji, tukabidi tuje katika uwanja wetu huu mwingine tuweze kuifanikisha hafla hii. Na hii kwetu ni hafla ya 12, lakini kuifanya pasipokuwa pale ni hafla ya pili. Katika uwanja ule pale tumefanya hafla 10 alhamdulillah, na ndani ya msikiti tuliwahi kufanya moja kwa sababu ya mvua mwaka wa 2014, na kadhalika mwaka huu tumekuja upande wa huku kwa sababu ya hizo hizo mvua, lakini alhamdulillah mahali pamekuwa pazuri na uwanja mumeupendezesha. Mwenyezi Mungu na nyinyi atawang'arisha. Shukran Munib. Nawashukuru mashekhe mbalimbali mkiongozwa na mlezi wetu Sheikh Abdul Nasir ambaye ni mtoto wa mama yetu mlezi Mama Khadija, ambaye yeye anapokuja hapa kuyatizama haya, amekuja kutizama jambo lake, amekuja kuitizama madarasa yake, na amekuja kuiona kazi inayofanywa na walimu wake ambao amewaeka katika madarasa hii. Kama tulivyotangulia mwanzo wa hafla, tukamtilia Fatiha na tukamwombea Mwenyezi Mungu mzee wao Sheikh Abdurrahman, Mwenyezi Mungu amrehemu na amkunjulie kabri yake. Mahali hapa ilikuwa hakosi. Mahali hapa ni mahali pake kila wakati akija madrasa siku zozote, akija akiwauliza watoto maswali mawili matatu, akiwapatia zawadi, hafla usiulize. Lakini alhamdulillah ndugu yetu Sheikh Abdul Nasir kwa hakika yuwatuongoza vizuri, yuwatupeleka vizuri. Huitembelea madrasa akauliza ustadhi, kuna tatizo gani? Mazulia yako sawa ama tuwabadilishie madrasa? Mimi nataka kufanya kitu fulani, mwaonaje? Nataka nikibadilishe hichi, nataka niwapakie rangi. Na hivi sasa mtu yuwaweza kwenda akaitembee madrasa aione namna ambavyo ameing'arisha, ameipendezesha. Mwenyezi Mungu tumuomba na yeye amng'arishe, ampendezeshe, amfungulie mambo yake hapa duniani mpaka kesho akhira inshallah. Kadhalika tunao mashekhe mbalimbali. Katika wao ni shekhe wetu kipenzi chetu Sheikh Badru Khamis, ambaye kwamba sote wana Mombasa twamfahamu Sheikh Badru ni nani na kazi yake ni gani. Tunaye kadhalika Ustadh Khamis Aula kutoka Khairati Maweni, tunaye Ustadh Umar kutoka Al-Karim Kisimani, tunaye kadhalika Ustadh Hassan imamu jirani yetu, kiongozi wetu wa Masjid Safa hapa hapa Mwandoni. Tunao kadhalika maasatidha mbalimbali, Ustadh Uthman Kifaru ambaye ni mudiru wa Madrasatu Zulfa hapa jirani.
Tunaye Ustadh Abubakar, mudiri wa Madrasatul Muflihina. Tunao maasatidha mbalimbali kina Ustadh Ali kutoka Masjid Siti Fatima Bamburi, na siwezi kusema nitataja mmoja mmoja niwamalize wote, lakini wako waliotoka pande za Likoni, kina ndugu yangu Ustadh Hassan Ali Hassan, ndugu yake Sheikh Said Ali Hassan pia amekuja hapa. Tunaye ndugu yetu Ustadh Asad ambaye ni msaidizi wa imamu pale Masjid Aqsa, na mashekhe mbalimbali, maustadhi mbalimbali, pamoja na watu mbalimbali, akiwemo mjombangu mjomba Bakari ambaye ni mudiri na imamu wa Masjid Bidala. Lakini sote tunapokuwa hapa Marwa, huwa anayetupangia ratiba na mipango ni mudiri wetu wa Markazu Salihin Al-Islami Ustadh Muhammad Ali Uthman. Kwa ajili hiyo, kwa dakika hizi ambazo tunazo mbele yetu, nafikiri ni dakika 5 ambazo kwamba ni kafia shafia. Inshallah yeye atamwashiria ikiwa ni yeye au ni yoyote atakayemuona. Nimesahau kumtaja mwalimu wangu shekhe langu Ustadh Mahmud An-Naufali, kile kikoti alichokipiga nisipomtaja basi itakuwa hatari. Na kadhalika, kama tulivyosema hatuwezi kuwataja wote. Insha Allah nyote mwajua kwamba twawapenda na mwatupenda, lakini insha Allah kwa wakati basi hawa tuliowataja ni kwa niaba ya wale wengine ambao hatukuwataja. Ndugu yetu, imamu wetu, kiongozi wetu Ustadh Muhammad, inshallah tuelekeze. Sheikh Badru. Ustadh Badru aliniambia jana tukizungumza katika simu, aliniambia leo amealikwa hafla kadha wa kadha kule mjini, lakini kule mjini baraka zake amezieneza sana. Sasa ameona azilete na pande za Kisauni. Sayyidi, tafadhal, mashkura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Kwa hakika leo si siku yangu wala siku ya mashekhe wala ustadhi. Leo ni siku ya wanafunzi, na wanafunzi dori la kwanza wametuonyesha kutusomea masomo mazuri. Sehemu ya pili iliyobakia ni meza zilizojaa mbele hapa, kuweza hibban wala takunil khamisa fatahlik. Maisha yako katika dunia siku zote, uwe ni mume uwe ni mke, kun aliman, ishi wewe ni mjuzi, ni mwanachuoni, unategemewa katika sehemu zote. Wewe wategemewa kwa ilmu yako ulionayo, wafanya kazi na ilmu yako. Ni nafasi mzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tuwe wanazuoni. Kuwa mwanachuoni ni fani yoyote utakayekuwa, lakini ukiwa ni mwanachuoni ina maana kwamba umepanda ngazi ya juu. Wewe uko mahala ambapo kwamba watu wakusome, watu wakuige. Hapo ndo nafasi yataikana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ikiwa hukuwa mwanachuoni basi mutaaliman, uwe ni mwenye kusoma. Soma, katika kusoma kuna umri, usome mpaka ufike katika daraja ya wanazuoni. Hakikisha kama Mwenyezi Mungu alivyosema, waqur rabbi zidni ilman, ya Rabbi niongeze elimu. Tujipambe na sifa ya kusoma. Nafasi hizi mbili kwa wakati wa sasa zimeanza kupungua sana katika mujitama wetu. Tumefikiwa na wakati kila mwanachuoni anayekufa hakuna badali yake, kila mwanachuoni anayeondoka hakuna nafasi ya mwingine mwenye kuvaa viatu kama hivyo. Sehemu ya pili, wenye kusoma. Leo jambo la kusikitisha sana kwamba jamii yetu haitaki kusoma, na mafanikio yako kwa wale wanaosoma. Leo utaona jamii ambao katika nchi ya Kenya walikuwa hawana mambo ya elimu, Hawana mambo ya kusoma. Wao maisha yao ni kuishi porini, mwituni, huku na kule, lakini wameacha maisha yale, wamekuja kusoma. Katika maeneo yao utakuta wametoka wanazuoni, wametoka mashehe, wametoka viongozi mbalimbali wa kidini na dunia, wameamua kusoma. Ajabu, sisi ambao kwamba tulikuwa safu ya mbele katika kusoma, tumekuwa kama Qur'an ilivyosema, thumma radadnahu asfala safilin, tumerudi nyuma, hatutaki kusoma kabisa. Ukienda msikitini katika darsa hakuna wazee wenye kuja kusoma. Mzee ule ule ukimwambia pita mbele uswalishe, utaona maajabu wewe, kwa sababu hata ibilisi atafurahi kwa namna anavyoswali, kwa namna anavyosoma Qur'ani. Lakini ukimwambia nenda ukahudhuria katika darsa, hayuko tayari. Huwekwa darsa za kina mama, hawataki kusoma. Tunataka tayari tuhudhurie tustafidi, lakini kufungua kitabu kusoma. Sasa tusiposoma siku zote tutabakia nyuma. Tusiposoma siku zote tutatawaliwa. Tusiposoma siku zote tutakuwa ni watu ambao hawana mwelekeo. Nitawapa mfano watu waliosoma. Msikizeni vizuri wazazi wenzangu. Safari hii ni rais wetu wa Kenya ni Ruto, naibu wake Gachagua. Hawa watu wawili ukiangalia level yao, rais wa Kenya ni daktari, aitwa Daktari William Samoei Ruto, daktari kwa sababu ana marhala ya PhD. Hawa watu wawili kwa kusoma wamejua katika Kenya mafanikio ni kwa wale ambao kwamba wamesoma na wale wenye kura. Leo kabila mbili hizi ndio wameongoza uchaguzi wa Kenya, kama ni kwa kuiba kwa sababu wamesoma, kama kwa kampeni kwa sababu wamesoma, kama kwa pesa wamesoma. Katika Kenya kuna kabila zaidi ya 40, wengine wasema afika 50, lakini hao wawili hata kama ni nyanya miaka 100 ajua umuhimu wa kupiga kura. Sisi ambao kwamba twajiona tuko mbele, twajiona tumefaulu, tujione ndio wakubwa zaidi, je, tuko wapi? Tumekuwa baada ya watu kula wali, pwani ni kachumbari na pilipili, lakini wali uko kwa Wakikuyu, wali wapatikana kwa Wakalenjini. Watu wa Kosti, Kosti nzima ukiangalia kura zao hazifiki hata milioni 1. Nani atawathamini? Nani atakayekuwajua? Hii ni yatoka nini? Na ilmu. Ile ilmu imewafungua watu macho, wakaona umuhimu wa kufanya maendeleo, umuhimu wa kukata kadi za kura. Leo ukishuka pwani, tukienda mpaka Lamu, wazazi wangu mlioko hapa, twazungumza mambo ambayo kwamba yatutia uchungu. Waangalieni viongozi wa kaunti ya Lamu, angalieni gavana peke yake na mbunge wa Lamu ndio Waislamu. Katika viongozi 6, 4 si wenyeji wa pale wala si wakazi wa pale. Kwa sababu ya nini? Wameona umuhimu wa kukata kura. Sisi wengine, kwa hivyo lazima tusome. Tukiwa tukusoma, tuhakikishe kwamba twaenda kusoma. Wakina mama mnanisikiliza, iwapo leo watoto wetu hawatosoma, masala ya wakali kwanza, wakali pili, wakali tano hayatomalizika. Masala ya umaskini, ufukara hayatomalizika. Masala ya kunyanyaswa na kudhulumiwa hayatomalizika. Kwa sababu ya nini? Hatukusoma. Kwa hivyo tujitahidi tusome. Tukisoma twatoa watu katika kiza. Tusiposoma twarundika madhambi, twarundika adhabu, twarundika matatizo. Usiseme mwanangu akusoma shauri yake. Atakuja kibarazana atakupiga panga wewe. Kwa sababu ya nini? Hakusoma. Na lazima turudishe kampeni ya watoto wetu wasome. Ambaye hakusoma Apelekwe ajifundishe ujuzi wa mikono. Hapa Masjidul Aqsa kuna Ikra Foundation wafundisha watoto mambo ya kutengeneza mataa, kisha baadaye wanajisimamia katika maisha. Vijana wetu hawawezi. Kwa hivyo tubadilikeni. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu aibarikie Madrasatul Marwa, ambarikie Ustadh Muhsin. Jina lake ni Muhsin, ismul fa'il ya mtu ambaye kwamba yuhsinu, ahsana yuhsinu fa huwa muhsinun. Mwenyezi Mungu amzidishie katika ihsani yake, na ikiwa chini ya ndugu yake mwalimu wetu Ustadh Muhammad Ali, ambaye kwamba barakna haula ile salihina, maeneo yake yote Kisauni imebarikiwa kwa sababu ya salihina. Mwenyezi Mungu awatilie baraka haya mazuri anayofanya. Mwenyezi Mungu awaonyeshe wazee wao kwamba wao wameondoka, lakini watoto wameshika zimamu vizuri, wafurahi kwa harakati kama hizi. Mungu awatilie baraka, Mungu amzidishie maarifa, Mungu amzidishie neema ya afya, neema ya mali na kila kitu Mwenyezi Mungu mpatie. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu akulipe kila la khairi shekhe wetu, wewe na wote waliohudhuria hapa. Sitowasahau watu kadhaa. Kwanza sitomsahau babake MCA wetu Gago kwa kutuendea mbio kupata hizi tenti kwa usaidizi wa wazee wetu wa mitaa ambao tuko nao pale. Mwenyezi Mungu awalipe kila la khairi inshallah taala. Kadhalika sitomsahau Madam Rahma. Madam Rahma ambaye ndiye principal wa Mombasa Mainland Academy, ambaye alikuwa tuwe naye hapa na ilikuwa yeye awe mgeni wetu wa heshima upande wa kina mama, lakini akatutaka radhi, ana safari kwenda Lamu, ila akamwakilisha Ustadha Fatma na Ustadha Nuru wawe hapa kwa niaba yake. Inshallah Mwenyezi Mungu wote atawalipa kila la khairi na nyinyi nyote inshallah. Kabla ya kuanza kutoa hizi zawadi ambazo ziko mbele yetu, hii meza ambayo iko upande wa hapa ni meza ya watoto wa kiume. Kwa hiyo tukimtaja mtoto ni wa kiume, zawadi yake iko upande wa huku. Meza ambayo iko upande wa kule ni watoto wa kike, ili maanake iwe rahisi tuweze kuzipeana. Inshallah shekhe wetu Ustadh Muhammad, wewe utawa inshallah taala. Tukianza na Raudha Ba kuenda mbele. Raudha Ba wa kwanza ni Saleh Muhammad. Ukitajwa jina njoo haraka. Saleh Muhammad wa kwanza. Wa pili ni Muhammad Hudhaifa, huyo ni mtoto wa ustadhi wetu Ustadh Hudhaifa. Na watatu ni Abdul Hakim Muhammad. Abdul Hakim Muhammad. Watoto watatu wote hawa ni wavulana. Wote ni wavulana. Saleh Muhammad, Abdul Hakim. Muhammad fanya haraka. Muhammad fanya haraka. Ali Hudhaifa, sio Muhammad, Ali. Ali uko wapi? Ali Hudhaifa? Ni Ali. Haya. Raudha Jim. Ali fanya haraka. Na Abdul Hakim. Naam. Abdul Hakim Muhammad huyu hapa. Na hiyo imeandikwa Muhammad Hudhaifa, lakini ni Ali Hudhaifa huyu hapa. Raudha Jim, Afrah Abdallah, huyo ndo wa kwanza, huyo ni msichana upande ule wa kule. Afrah Abdallah katika ile meza nyingine. Wa pili ni Amina Ali Rashid. Amina Ali Rashid. Wasichana mbona hamuji? Hamuzitaki zawadi zenu. Watatu ni Muhammad Hudhaifa. Watoto wa mwalimu wetu, Mwenyezi Mungu awazidishie kheri inshallah na watoto wote. Haya, Afrah huyu. Amina uko wapi? Afrah, Amina na Muhammad. Mmoja hayuko. Haya, yake itabakia. Tumshukuru ndugu yetu Bwana Anwar kwa kutuendea mbio masala ya zawadi. Yeye hapendi kuonekana, lakini yule anaingia sasa. Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri. Faslul awwal. Faslul awwal. Muhammad Umar, huyu ndio wa kwanza. Muhammad Umar. Muhammad Umar, fanya haraka. Wa pili Sudi Abdallah. Sud. Watatu Saleh Anwar. Saleh Anwar, hawa watatu wote ni wavulana.
Saleh Anwar watatu. Faslu thani. Faslu thani. Shumu mkono, shumu mkono wa shekhe. Hao tulikuwa tushazungumza kitambo. Usiposhumu mkono zawadi huna. Khalas. Shumu mkono wa shekhe, chukua uende. Wewe ni nani? Amina. Umechukua ya Afrah Raudha Jim. Katika pale Raudha Jim ya wasichana. Amina yake ni hiyo. Haya, nenda. Faslu thani. Ruqayya Abdallah, huyu ndio wa kwanza. Wa pili Abdallah Uthman, wa tatu Khairun Umar. Njoni haraka. Khairun Umar wa tatu, Abdallah Uthman wa pili na Ruqayya Abdallah wa tatu. Busu mkono wa shekhe. Ruqayya ndio wa kwanza. Faslu thani. Kisha wa pili ni Abdallah Uthman. Hawa ni watoto wa mzee wetu mzee Abdallah ambaye ndiye aliyetutilia Fatiha tukaianza hafla. Mzee Abdallah Anzwani. Mwenyezi Mungu amlipe kila la khair, nafikiri ameondoka. Watatu ni Khairun. Faslu thani watatu ni Khairun, ile meza nyingine. Watatu ni Khairun, yake iko pale.
Kuna watoto shika namba 1 hakutajwa pamoja, hakutajwa.
Faslu
Kuna yule mtoto aliyekuwa Hamida, kuna Hamida hakutajwa, sema
majina yako pale. Keti sema hapo usiondoke, subiri. Faslu thalith. Faslu thalith. Wa kwanza Zainab Ismail, wa pili Siti Ali, wa tatu Salim Tahir. Fanya haraka. Zainab Mashal upande ule. Siti na Salim. Siti wa pili, Salim wa tatu. Faslu rabi'. Ukitajwa njoo haraka ama tutabadilisha jina. Tutaje jina la Ustadh Hudhaifa. Faslu rabi' Muhammad Kombo, huyo ndio wa kwanza. Fatma Abdallah pamoja na Fatma Ali. Munib Muhiddin, huyu ndio watatu. Babake huyu ndio ambaye kwamba kila mwaka husema ustadhi, viti mimi ni juu yangu. Ikifika hafla wewe niambie tu taka viti vingapi. Alhamdulillah, akatuuliza viti 250 ama tukamwambia 200, lakini twaona havikutosha kabisa. Lakini inshallah mwakani tutamwambia viti 400. Faslu sadis. Faslu sadis. Faslu sadis. Wa kwanza. Ha? Wa kwanza Tahir Abdallah. Tahir Abdallah faslu sadis. Wa pili Ziada Saif. Ziada Saif wa pili. Wa tatu Saleh Abdallah Al-Amin. Saleh Abdallah Al-Amin. Wa kwanza Tahir, Ziada, kisha Saleh. Huyu ni Ziada, yule msichana. Huyu hayuko. Haya. Raudha ba, kuna zawadi hapa. Thureya, yuko wapi Thureya? Thureya, hawa wameshika namba za kufuatana pamoja na Hamida Abubakar. Thureya pamoja na Hamida Abubakar. Hamida, sijasahau. Hamida, kuna zawadi hapa zimetolewa kwa watoto wawili, watoto watatu ambao hawakuwahi kukosa salatu tarawih. Zawadi hii imetolewa na baba yao. Waliswali na baba yao tarawih kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hawakuwahi kukosa. Baba amewazawadia wanawe zawadi ya kuswali swala ya tarawih mwanzo mpaka mwisho hapa msikitini. Wa kwanza Ahmad Muhammad, wa pili Samir Muhammad, wa tatu Abdul Basit Muhammad. Zawadi zao hizi hapa, hizi bahasha hizi ni za watoto wa tarawih. Ahmad Muhammad ni upi? Ahmad Muhammad, hii ni Samir Ahmad. Wa nani Samir na Abdul Basit. Ewa, Mwenyezi Mungu azidishie mpende kuswali. Kumebakia zawadi tano, ambapo zawadi hizi wamezawadiwa walimu. Zawadi hizi wamezawadiwa walimu kutoka kwa Madam Rahma ambaye tumemtaja lakini hakuweza kuja, akasema yeye atawazawadia walimu.
Hizi inshallah tutampatia Sheikh Abdul Nasir, yeye atataja yale majina ya wale walimu wanaopatikana majina yao, kwa sababu nisije nikataja kumbe langu hali.
Mimi nampa fursa Ustadh Badru hapa.
Naam. Zawadi zilizobakia, zawadi za kwanza naona mudiri hapa Sheikh Ustadh Muhsin Ali Uthman. Takbir. Barakallahu fik. Kisha kuna Ustadh Hudhaifa Ali. Al-Ustadh Hudhaifa Ali. Barakallahu fik. Zawadi za aina ya tatu ni Ustadh Umar Saleh. Sijakuita mkuja bana. Ustadh Umar. Kisha kuna Ustadha Binti. Nafikiri tampatia mudiri atamfikishia. Kuna na Ustadha Barke Saleh pia mudiri utawachukulia. Kuna zawadi zimebakia pale za Raudha, mwanafunzi wetu Afraha nafikiri hakuja. Shukran.
Shukran. Inshallah taala, mpaka hapa ambapo tumefikia ni neno moja ambalo limebakia, tutiliwe dua inshallah tuweze kuondoka. Kwa mwaka huu hatukuweza kuwa na shahada, na kawaida huwa tukiwazawadia watoto wetu shahada zao, tofauti na mwaka jana wako ambao walichukua shahada zao, nafikiri ilikuwa katika mikono ya Sheikh wetu Izzuddin tulipokuwa naye, lakini kulingana na dhurufu na ile kiwango tunachokitaka hatujakipata. Inshallah za shahada tutatoa mwakani panapo uhai na uzima inshallah. Mpaka hapa tumekoma. Inshallah tutatiliwa Fatiha, tutaombewa Mungu. Wakati watu waondoka, tunao kasida moja iliyobakia tutakuwa twaipiga ya kuwashukuru wageni, lakini tayari itakuwa ruhusa ishatolewa.
Amin.
Dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya muallima Ibrahim allimna, wa ya mufahhima Sulaimana fahhimna, wa ya musabbira Ayyuba sabbirna, wa ya mu'tiya Luqmana al-hikma atina al-hikmata fasla al-khitab. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mtaniwia radhi, nimesahau sana kuwataja hawa ndugu zetu walioko hapa hawa na hizi kamera. Hawa ni ndugu zetu wa An-Nisa TV, lakini ukiingia katika YouTube utaangalia An-Nisa Media Kenya, utalike na pia utasubscribe kwa ajili ya kupata mambo mengi ya kidini. Inshallah ruhusa imetolewa, lakini wanafunzi tupate kasida ya mwisho kisha ndio tuweze kuelekea.